Jivuta kwa taabu baada ya kushindwa kabisa kusimama na kutembea kwa takriban miaka 3 na miguu ikiwa imevimba, huku akihisi maumivu makali yanamkabili usiku na mchana bila kujua ugonjwa unaomkabili. Kijana Lameck Laurent akaamua kutinga katika ofisi za habari mjini Dodoma, akiamini kuwa ni juhudi zake za mwisho za kupata ufumbuzi wa ugonjwa unaomkabili. Kwanza akaeleza juhudi alizofanya awali ili kujinasua na gonjwa hilo la kuvimba miguu.
Maana kutembea siwezi, natembelea makalio. Hivyo nimeona kwamba nije kwenye kituo cha utangazaji niombe msaada kwa wananchi wenzangu. Matibabu nilianzia hospitalini General na nimepata matibabu, lakini hata sipati unani wowote, unafuu wowote. Nimeingia kienyeji wameniangalia kweli, wamedai kuwa kwamba mimi niliruka madawa ya kienyeji yaliyokuwa yametegwa njiani.
Ili kupata uthibitisho wa Lameck kutibiwa katika hospitali ya mkoa, na kutana na mganga mfawidhi hospitali ya mkoa wa Dodoma, Dr. Nasoro Mzee.
Bwana Lameki ni mteja wetu, anatibiwa katika hospitali yetu hapa. Na kutokana na matatizo yake anatibiwa katika kitengo husika, na ameanza kutibiwa hapa tangu mwezi wa 3 mwaka huu, na tangu mwezi wa 3 mpaka sasa hivi amehudhuria kliniki ile kama mara 3 hivi, na bado anaendelea na matibabu.
Kutokana na juhudi zote hizo kushindwa kutoa majibu na tiba ya gonjwa linalomnyima usingizi, sasa anaamua kuomba wasamaria wema kumsaidia kufika Loliondo kwa babu.
Naomba msaada huo, kama ni kwenda kwa Loliondo kwenye kikombe huko. Nasikia kwenye utangazaji kwenye maredio wanatangaza Loliondo, Loliondo kwa babu unakunywa kikombe basi unapata nafuu au unapona. Na tumekutana watu kadhaa wameniambia kwamba hii miguu kweli unasumbuka kama hivi, lakini ukifika sehemu kama hiyo kwa babu ina maana naamka.
Waswahili wanasema hujafa hujaumbika, na wengine wakaenda mbali zaidi na kusema kutoa ni moyo. Kutoka Dodoma, Shabani Kwaka, TBC.